Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Tulikwamia katika kisa cha Nabillahi Musa alayhi salam na Khidr, ikawa tuanzia kisa cha Dhulqarnain na kijana wetu qari wetu Muhammad yuko atatusomea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Qur'ani ni mwongozo kwa maisha yetu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Na Allah amebainisha kwamba kila khairi unayoitafuta utaipata katika Qur'ani na utapata mfano wake. Tibyanan likulli shay. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mifano mingi. Hakuna khairi utakayotaka kuigusia ila utapata mfano wake katika Qur'ani. Ukitaka kuzungumza juu ya wema, kila aina ya wema utaipata katika Qur'ani. Kama ni tauhid, utamwona Nabillahi Ibrahim alayhi salam akilingania katika tauhidi na akiwafahamisha watu wake kama ilivyokuja katika Suratul An'am. Ikiwa ni as-salah, utamwona Nabillahi Zakaria akisimama katika mihrab. Ikiwa ni kuwa ni wenye kufanya khairi kwa wazazi, utamwona Nabillahi Ibrahim katika Suratu Maryam akimlingania babake, ya abati ya abati. Hakuna khairi utakayotaka kuizungumzia ila utapata mfano wake imetajwa katika Qur'an. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, na katika hii Qur'ani umepigiwa kila mfano. Na Suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mifano mingi, na ujumbe uliobeba Suratul Kahf kama tulivyoangazia mwanzo wa tafsiri wa Suratul Kahf, imeangazia mengi, lakini imeweza kuangazia fitna nne ambayo mwanadamu atakumbana nayo katika maisha yake. Fitna ya kwanza ni fitna katika dini yako. Fitna ya pili ni fitna katika mali. Fitna ya tatu ni fitna katika elimu na umaarufu. Fitna ya nne ni fitna katika uongozi. Na tumeweza kuangazia hizi fitna tatu kwa sababu mwanzo wa sura tuliangazia Ashabul Kahf, vijana, namna walivyopatikana na mitihani katika dini yao, wakaamua kukimbia wakajificha ndani ya pango, na Allah akaleta nusra kwa njia ambayo hawakutarajia. Kadhalika tukaangalizia fitna ya mali juu ya watu wawili ambao Allah aliwapatia mabustani. Wadrib lahum mathalan rajulan lirajulaini, Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa watu wawili. Kwa mfano wa mtu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia bustani, kisha mmoja akawa ni mwenye kuwa na kiburi na mwingine akawa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na angalia mali mwanadamu anapopata, namna inavyombadilisha mwanadamu anapokosa kuwa na imani, na hali ya mtu akiwa na imani na akipata neema ya mali, namna anavyoitumia kisawasawa. Kadhalika ikaangazia fitna ya elimu na umaarufu, ndiyo kisa cha Nabillahi Musa na Khidr. Na leo insha Allah tumefika katika aya namba 83, tukiingia katika fitna ya nne, fitna ya uongozi. Mtu akipewa uongozi, namna mtu atakana awe, na wengine uongozi huwabadilisha, na wengine uongozi hutumia vizuri neema hii. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Kahf aya namba 83, wayasalunaka an dhil qarnain, na wanakuuliza juu ya Dhil Qarnain. Ni nani wenye kuuliza? Ni Quraish. Wamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na Dhil Qarnain. Quraish si watu ambao waliopata vitabu kama Mayahudi na Manasara, na wao walikuwa jaribu kila njia kuweza kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa Mwenyezi Mungu. Walikuwa watafuta kila mbinu Ikafika hadhi au ikafika hali mpaka wakafunga safari wakaenda kuenda kukutana na Mayahudi. Wakawaambia Mayahudi, kuna mtu katika mji wetu wa Makka amejitokeza na yuadai kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Emu tupatieni maswali tumchallenge. Quraish wakaambiwa na Mayahudi kama ilivyokuja katika Ahlus Siyar, muulizeni huyu ambaye anaidai kwa mtume maswali matatu, akishindwa kujua moja basi si mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini akijibu haya maswali matatu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Quraish mbio wakafunga safari wakarudi mpaka mji wa Makka, wakasema sisi tuko tayari kukufuata na kuamini kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ikiwa utatuhadithia juu ya vitu vitatu. Ya kwanza tueleze juu ya hii roho, arruh. La pili, swali la pili tueleze juu ya hawa vijana ambao waliojificha ndani ya pango. Swali la tatu tueleze juu ya huyu mtu ajulikana kama Dhul Qarnain, tupe habari zake. Na haya ni mambo ambayo Quraysh walikuwa hawajui hasa, na Mayahudi walikuwa wanajua kupitia vitabu vao, kupitia Taurat na Injili. Hasa kilichotokezea ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa furaha, Quraysh wakaambia tunakupa challenge, we jibu haya maswali matatu na sisi twakufuata na twakubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa furaha Ar-Rasul akasema say no more, usiseme tena, kesho tukutane hapa, tukutaneni hapa kesho. Wakati ulipofika Jibril hajashuka. Sasa hapo challenge ikatokezea, mbona Jibril hajaja? Ndipo Allah akamrekebisha mtume wake, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, na usiseme mtume wangu kwamba utakuja kufanya jambo kesho bila kusema ikiwa Mwenyezi Mungu akinijalia au Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa Rasul akafundishwa funzo hapo, lakini Rasul kwa sababu ya hamu kwamba sisi tuko tayari, jibu haya maswali matatu, kaambia kesho tukutaneni hapa, akasahau kusema insha Allah. Sasa baadaye Jibril akashuka, mwanzo akaambiwa tutakurekebisha, siku nyingine usiseme kitu bila kusema insha Allah. Ar-Rasul akachukua maswali akajibiwa. Amma ruh, Mwenyezi Mungu akajibu, wayasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara. Wanakuuliza juu ya roho, akajibiwa hii roho namna Allah alivyoumba hamuifahamu na hamuna elimu isipokuwa elimu chache, hamwezi kufahamu hii. Na kila siku watu wajaribu kuifahamu hii roho, watu wasife, lakini Allah amejalia kwamba wewe mwanadamu ni mambo mawili umekusanywa pamoja, ni mwili na roho ziko pamoja. Siku zikiachana ushakufa, mwili huu utatiwa ndani ya kaburi. Na hii roho ni muhimu. Hasa Rasul awaambia wajibu hawa wakuuliza juu ya roho, waambie hamujui juu ya hii roho. Na kila siku watu wanajaribu kuisoma leo na kesho ili kuizuia roho isiachane na mwili, lakini mwisho afanya nini? Yaachana. Ama juu ya ashabul kahf, Allah akajibu, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, sisi tutakueleza kisa chao kwa haki ya ukweli. Watu wamekhtalifiana, walikuwa watatu, walikuwa watano, walikuwa saba, lakini tutakueleza kwa uhalisia habari zao za kweli. Mwanzo Hawa walikuwa ni vijana, innahum fitya, hawakuwa watu wazee, they were young men. Amanu birabbihim, walimwamini Mola wao. Wazidnahum huda, na baada ya kuamini Mola wao tukawaongezea imani na uongofu. Tuomba Allah tuzidishie imani na uongofu. Swali la ngapi hilo? Swali la ngapi? La pili. Likabakia swali la tatu juu ya Dhulqarnain. Allah akajibu, wayasalunaka an Dhilqarnain, wanakuuliza juu ya huu Dhulqarnain. Qul, waambie, saatlu alaikum, nitawasimulia juu yenu hadithi juu yake. Saatlu alaikum minhu dhikra, baadhi ya mambo juu ya Dhulqarnain. Sitaeleza kila kitu juu yake, lakini baadhi ya mambo ambayo yaliyojiri katika maisha yake nitawaeleza baadhi ya mambo. Na haya mambo yaliyojiri katika maisha iliyotajwa Dhulqarnain katika hii sura ni tukio tatu. Hasa Allah asema nitawasimulia baadhi ya hadithi yake na stori yake. Mtaka kujua? I'll tell you some few things about him. Hasa huu Dhulqarnain ni nani? Je, ni mtume? Ni malaika? Ni mwanadamu? Ulama wamekhtalifiana toka zama hizo mpaka leo. Ama huu Dhulqarnain, ulama wakasema, wengine wakasema alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini hili jawabu ya kwamba alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu si sawa, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe alikuwa asema ma adri atubba'un anbiya au atubba'un anbiyan kana am la, wama adri dhal qarnaini anabiyan kana am la, wama adri alhudud kaffarat li ahliha am la. Atubba'un anabiyan kana am la, sijui kama huyu alikuwa ni mtume ama ni mfuasi. Sijui kama Dhulqarnain alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu ama hakuwa mtume. I don't know. Qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Allah sema nitawaeleza baadhi ya mambo juu yake, na Allah hakueleza kama alikuwa ni mtume kama hakuwa mtume. Lakini kitu ambacho ulama wamekubaliana, tofauti ya baadhi ya ulama wakasema ni malaika, wengine wakasema la, si malaika, kwa sababu malaika si wafuasi wa mitume, na Rasul asema sijui kama alikuwa ni mfuasi wa mtume ama sijui kama yeye mwenyewe alikuwa ni mtume. I have no information. Na information ambayo Rasul hana, mimi na wewe tutatoa wapi? Kwa hivyo tukwamie hapo hapo, tunajua ni mwanadamu. Ulama wengine wakasema alikuwa ni mwanadamu na hakuwa mtume, lakini alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ni mfalme wa kipekee wa aina yake. Asema Al-Mujahid ya kwamba kuna viongozi wanne waliopita juu ya dunia hii, wanne. Hao viongozi wanne katika zama zao waliweza kupeleka utawala wao dunia nzima, kuanzia mashariki mpaka magharibi. Hao wanne, wawili walikuwa ni waumini na wawili walikuwa ni makafiri. Ama waumini alikuwa mmoja wao ni Suleiman alayhi salam, mtoto wa Nabillahi Daud alayhi salam. Alipouliza mulkan la yanbaghi li ahad, nipatie ufalme ambaye hakuna mtu atakayepata baada yangu. Na kabla Nabillahi Suleiman kulikuwa na Dhulqarnain ambaye utawala wake alikuwa kuanzia mashariki ya dunia mpaka magharibi. Hao wawili walikuwa ni katika waumini ambao waliotawala dunia nzima. Wawili ambao waliotawala dunia nzima ambao hawakuwa Waislamu, wa kwanza ni Bikhtansar na wa pili ni Namrud. Namrud mwajua alikuwa zama za Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Na Namrud nafikiri ukienda sehemu za Babylon, Iraq, huko ndo alipokuwa Nabillahi Ibrahim alayhi salam.
Akafukuzwa, akaacha watu wake, akaja ardhi Falastini aliposema waqala inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Sasa ulama wakasema alikuwa ni mfalme na alikuwa ni kiongozi huyu Dhulqarnain, bali alikuwa kiongozi wa aina yake wa kipekee. Uongozi wake na utawala wake uliweza kusambaa dunia nzima, na ni watu wanne peke yake katika tarehe ya wanadamu ambao waliweza kutawala dunia nzima, wawili waumini, wawili makafiri. Katika waumini ni Nabillahi Suleiman na huyu Dhulqarnain. Huyu Dhulqarnain, maadamu tushasema ya kwamba hakuwa malaika na hatujui kama ni mtume ama ni mfuasi, tukakubaliana kwamba ni mwanadamu. Wengine wakasema twamjua huyu Dhulqarnain ni huyu ambaye alikuwa akijulikana kama Aliskandar al-Yunani. Aliskandar al-Yunani mnamjua? Kwa lugha ya Kiingereza anajulikana kama Alexander the Great. Alexander the Great. Mshasikia hii jina Alexander the Great? Na kuna mji ambao iko Egypt, Masri, inajulikana kama Skandaria, Alexander. Hasa huyu Alexander the Great, baadhi wakasema Dhulqarnain ni Alexander the Great, lakini hii si sawa, kwa sababu ulama wa tarikh wakasema haezi kuwa Alexander the Great kwa sababu Dhulqarnain alikuwa miaka 2000. Alexander the Great aliishi zama moja na Nabillahi Isa alayhi salam, na Nabillahi Isa na Dhulqarnain masafa ilikuwa ni zaidi ya miaka 2000. Kwa hivyo huwa alikuwa zama moja na Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Sasa ulama wakasema automatically haizi kuwa ni Alexander the Great. Kwa nini haizi kuwa Alexander the Great ambaye aliweza kutawala na akaweza kufika mpaka sehemu pembezoni za dunia, japokuwa hakuweza kutawala dunia nzima kama vile Dhulqarnain? Wengine wakasema la, huyu Alexander the Great ndio Dhulqarnain, lakini sahih si Alexander the Great. Alexander the Great alikuwa zama moja na Nabillahi Isa alayhi salam, na Dhulqarnain alikuwa zama moja na Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Na masafa au muda ulioko baina Nabillahi Ibrahim alayhi salam na Nabillahi Isa alayhi salam, ulama wanasema ni zaidi ya miaka 2000. Sisi baina sisi na zama za mtume ni miaka mingapi? 1400. Baina sisi na Nabillahi Isa ni ngapi? Miaka 2000, sio? Kwa sababu Gregorian calendar sisi tuko 2026, huwa wanasema AD after the death, lakini sisi tuamini Nabillahi Isa hakuuawa. Kwa hivyo hivi ndio ilivyo. Kwa hivyo hii tukasema, ulama wakasema as-sahih ni kwamba wale ambao wanaodai Dhulqarnain ni Alexander the Great si Alexander the Great. Tuje katika hii sura tafsiri. Allah sema wayasalunaka an dhil qarnain. Dhil qarnaini lugha Kiarabu dhi ni mbili, alqarn ni pembe, alqarnaini pembe mbili. Hasa ulama wakaulizana kwa nini ameitwa dhil qarnaini, aliyekuwa na pembe mbili, kwa nini aliitwa hivyo? Mmoja katika ulama akasema ya kwamba kwa sababu alikuwa akivaa katika vita zile vita watu wakivaa wanaweka helmet, ilikuwa na pembe mbili, ndio akaitwa Dhil Qarnain. Lakini hiyo si sawa. Asema aliitwa Dhil Qarnain kwa sababu, wengine wakasema aitwa Dhil Qarnain kwa sababu aliweza kutawala kundi mbili ambao walikuwa na nguvu wakati huo, nao ni Roma na Furs. Sasa Furs ni upande mmoja na Roma ni upande mmoja. Hasa maadamu aliweza kuwatawala hawa wawili ama hizi kundi mbili, hashindwi kutawala watu wengine, akaitwa Dhil Qarnain. Ulama wakasema la, Hakuitwa Dhulqarnain kwa sababu hiyo, aliitwa Dhulqarnain kwa sababu utawala wake ulishika kuanzia east mpaka west. Madamu alitawala kuanzia mashariki mpaka magharibi, huko ndo ikaitwa the farthest point of east is under his rule, the farthest point of west is under his rulership. Madamu ametawala kuanzia mashariki mpaka magharibi, ndo akaitwa ni yule ambaye aliyetawala pembe mbili za dunia, ndo jina likapatikana Dhulqarnain. Na hii ndo kauli yenye nguvu ya kwamba sababu ya kuitwa Dhulqarnain as-sahih ni kwamba alitawala pembe zote mbili za dunia, mashariki na magharibi. Allah asema wayasalunaka an Dhulqarnain, na wanakuuliza juu ya huyu Dhulqarnain. Inna makanna lahu fil ard, sisi ndo tuliompatia umakinifu na tukamwezesha apate kuweza kutawala dunia, si kwa bidii yake, si kwa juhudi yake. Aliyemsahalishia hizo sababu za kuweza kutawala ni nani? Allah. Inna makanna lahu fil ard, na katika sababu ya yeye kuweza kutawala hii dunia, wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukamsahalishia kila sababu ya kuweza kutawala dunia. Bimaana nguvu alikuwa nayo, mali alikuwa nayo, ujuzi wa akili alikuwa nayo, wafuasi na wanajeshi alikuwa nao. Kila sababu ya kuweza kutawala dunia Allah alimpatia. Na maadamu alipewa neema hizo, faatba'a sababa, na yeye akatumia hizo sababu vizuri. Wajua, ulama wanasema katika aya hii ni kwamba kila mwanadamu kuna mlango Allah amemfungulia, kila mwanadamu kuna sababu Allah amemwekea. Sasa hizi sababu ambazo Allah alizokupatia, watu wako katika hali ngapi? Tatu. Kuna mlango wa kheri Allah amekusahalishia, kila mmoja ana ujuzi fulani, ana kipawa fulani. Watu wako katika hali tatu. Hali ya kwanza ni yule ambaye hathamini wala haoni hii kipawa ambacho Allah amempatia, hakuitumia, na madamu hakuitumia ikampita fursa ya kuweza kuitumia hiyo neema vizuri. Hali ya pili ni mtu ambaye Allah amemsahalishia sababu akaitumia akapata nguvu, kisha hizo nguvu akazitumia katika njia ambazo zinazomridhisha Allah. Hali ya ngapi hiyo? Ya pili. Hali ya tatu ni kwamba Allah akupatie kipawa na akupatie uwezo na akufungulie mlango wa kheri, ukaweza kuitumia ukapata nguvu, lakini ukatumia hizo nguvu kwa njia zisizomridhisha Allah. Hasa kila mmoja ajiangalie, mimi nimepewa kipawa gani na Mwenyezi Mungu? Kuna kitu gani ambacho Allah amenipa? Je, waitumia ama umeipuuza? La pili, nimeitumia nikafanya bidii mpaka nikafanikiwa. Hasa baada ya kufanikiwa, naitumia hii uwezo wangu nautumia katika njia nzuri ama uitumia katika njia mbaya. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala asema inna makanna lahu fil ard, sisi ndio tuliomwezesha tukampatia uwezo, tukampatia nguvu, tukammakinisha juu ya ardhi. Kwa njia gani? Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tukampatia kila njia na sababu ya kuweza kupata nguvu. Sasa ye zile sababu na vipawa na uwezo Allah alimpatia, fa atba'a sababa, akaitumia hiyo njia akafikia malengo yake. Sasa hapa ulama wakawa ni wenye kueleza umuhimu akuweza kutumia kipawa ambacho Allah amekupatia. Watu wamefahamu kuchukua sababu za kimaisha, wameichukulia vibaya. Kuna wengine wakasema sisi twamtegemea Allah peke yake, hizi sababu hatuzifuati. Hao ni wajinga.
Asema mtegemea Allah. Allah amejalia kila kitu kina sababu. Na wengine wakawa, hali ya pili ni wengine ambao wakawa hawamtegemei Allah, wao ni bidii na juhudi, bidii na juhudi. Hali ya tatu ni watu ambao wanaweka bidii na juhudi, baada ya kufanya kila kitu wasema ya Rabbi, hizi ni sababu, lakini mwisho mwenye kuamua ni nani? Ni wewe. Na hii ndo sawa, na hivi ndo Qur'ani inavyotufundisha, yatufundisha tumtegemee Allah na huku tufanya sababu, uweke bidii na uweke juhudi. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tumwabudu na tusiwe ni wenye kushughulishwa na dunia tukapuuza ibada. Mfano katika swala ya Ijumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', wacha biashara. Kwa nini? Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, nyinyi kuacha biashara wakati wa ibada ni bora kwenu, kwa sababu mkiendelea kufanya biashara wakati wa ibada itawaletea shida, na hiyo riziki inayoingia ni ya haramu. Fa idha qudiyatis salah, mkishamalizana na swala, fantashiru fil ard, muendee katika ardhi. Hapa ni sababu. Wabtaghu min fadlillah, nendeni mukatafute fadla za Mwenyezi Mungu. Lakini msione bidii zenu peke yake itawatosha katika hali ya kwenda kutafuta riziki na kwenda kutafuta hali na riziki ambayo mnakimbilia juu na chini. Katika hali hiyo msisahau wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana, msitegemee bidii zenu, msitegemee juhudi zenu. Mnavokimbia juu na chini, msimsahau Mwenyezi Mungu. Fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ili mufanikiwe katika kutafuta riziki, wekeni bidii, lakini hivyo hivyo mtajeni Allah, muombeni Allah usaidizi wake. Hii ni katika swala. Katika jihad Allah asema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Katika jihad msiende kupigana mkasema tuenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bila kujiandaa. Msiende mkapambana na maadui na hamjajiandaa. Wa'iddu, mujiandae. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, mujiandae kwa uwezo ambaye Allah aliyowapatia. Kile ambacho utakano ufanye unapopambana na adui yako ni wewe kujiandaa kwa hali ya uwezo wako. Allah amenipa hii, this is the most that I have, okay, let me prepare myself. Hiyo ukishatumia kile ambacho Allah amekupatia, mtegemee Allah na nusra itakuja. Hasa hii ndio mwongozo kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni wenye kutaka kujua huku kumtegemea Allah na kuweka sababu gani huja mwanzo. Haya ni mambo mawili hayaachani. Kama Allah amekupa sababu, fanya, faatba'a sababa, tumia hizo sababu na huku wamtegemea Allah. Mfano ni kwamba katika mji wa Madina alikuja mbedui mmoja, akaja na ngamia wake, akawa ni mwenye kutaka kuingia msikitini kuswali. Akasema, ya Rasulullah, aqiluha am atawakkal ala Allah, huyu ngamia nimfunge ili asikimbie ama nimwache? Maadamu mimi naswali, niingie swala yangu, nimwache tu, Allah atanichungia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, iqilha wa tawakkal ala Allah, mfunge, ukishamfunga sasa mwachie Mwenyezi Mungu, njoo uswali. Sasa huu ndo mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya mtu kuwa na sababu na mtu kumtegemea Allah. Haya ni mambo mawili ambayo hayaachani, lakini ukishika moja ukaacha nyingine utafeli. Ukisema namtegemea Allah lakini ukawa mvivu, hauchukui sababu zozote wala huweki bidii yote wala juhudi yote, wewe umekuwa ni mwenye kufeli. Upande mwingine, nafanya bidii na juhudi, ukasahau kumtegemea Allah, umefeli. Usawa ni upi? Weka bidii, weka juhudi, kisha yote wasema hizi ni sababu tu, lakini mwenye kuamua ni nani? Allah. Allah sema inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa faatba'a sababa. Alipokuwa ni mwenye kupewa mwelekeo Dhulqarnain akawa ni mwenye kufuata hizi sababu, na Allah akampatia umakinifu katika ardhi, akapewa nguvu juu ya ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia huyu akawa ni mwenye kufuata zile sababu za kupata nguvu mpaka mwisho Allah akamwezesha kuweza kutawala dunia nzima. So huku yamtegemea Allah na huku amepewa kipawa, akaitumia vizuri, akaleta sababu, akaitumia zile sababu vizuri, Allah akamwezesha akawa ni mwenye kutawala kuanzia mashariki mpaka magharibi. Katika hali ya kueneza utawala wake, alikuwa ni mwanamme ambaye ni kiongozi, ambaye ni mfalme, ambaye alikuwa ni mcha Mungu, ambaye alikuwa ni mwadilifu, ambaye alikuwa akilingania kwa haki, kiasi cha kuwa akiona watu ambao wanaofanya makosa akiwaambia, sikizeni, mimi ndo mwenye kuwahukumu, lakini ufalme wangu si lolote. Kuna mfalme ambaye mutakutana naye siku ya Kiyama. Mkifanya makosa, mimi hapa nitawatia adabu na kesho pia yeye atawatia adabu. Mkifanya vizuri, tutakaa vizuri na kesho Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa hivyo utawala wangu ni mdogo ukilinganisha na uongozi na utawala wa nani? Wa Allah. Hatta idha balagha maghrib ash-shams, mpaka alipofika katika sehemu ambapo jua linaposhuka. Maghrib ni west, magharibi. Ash-shams wajadaha taghrub, akaona jua linazama. Katika hali ya jua kuzama, fi ainin hamia, yapo katika chemchemi ya matopi meusi. Hasa katika ardhi mchanga ulikuwa ni mweusi, yani alienda mpaka mwisho wa dunia magharibi. Kisha kule akaona jua likizama katika bahari. Hasa mmoja yaona kama lile jua limezama kati ya bahari, lakini kwa hakika jua lile halijazama. Kama vile unavyoona ni giza imeingia na jua limepotea, lakini haimaanishi kwamba jua limemezwa na bahari. Sijui kama tuelewana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wajadaha taghrubu fi ainin hamia wa wajada indaha qauma, na hapo akawakuta watu. Qulna, akaambiwa Dhulqarnain, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Akapewa khiari mbili Dhulqarnain. Hao wenye kufanya makosa una khiari mbili kama kiongozi, ima uwape adhabu ama uwarekebishe, uwape fursa warekebike. Allah alimpatia fursa, utawala, wewe ndio kiongozi, uko na two options, uwanyoshe, uwapatie adhabu, ama uwe ni mwenye kuwasamehe na kuwalingania vizuri. The choice is yours. Akasema Dhulqarnain, qala amma man dhalam, ama yule ambaye ni dhalimu, fasawfa nu'adhibu, huyu tutampa adhabu hapa hapa. Thumma yuraddu ila rabbi, kisha huyu ambaye anayepata adhabu hapa asiporekebika baada sisi kumwongoza na kumweka sawa, asiporekebika, thumma yuraddu ila rabbi, atarudi kwa Mola wake mlezi, fayuadhibuhu adhaban nukra, atapata adhabu isiyojulikana. Hii mnayoona duniani ni madogo kulingana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia huyu dhalimu ambaye hataki kubadilika. Hasa vita vya Dhulqarnain ilikuwa na wale ambao wanaompiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma man amana, ama wale ambao walioamini, wa amila saliha, wakawa ni wenye kufanya mema na mazuri, falahu jazaan alhusna, basi atalipa malipo mazuri.
Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na hapa tutakuwa ni mwenye kumwambia lililo jepesi, na yule ambaye anayeshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu hatutamtesa, hatutamsumbua, tutamfanyia mambo yake kuwa rahisi. Utapata wapi kiongozi ambaye hamu yake watu wawe karibu na Allah? Alitumia uongozi wake katika kuwakirimu waja wema wa Allah, na alitumia uongozi wake katika kuwarekebisha waliokuwa waovu. Na uongozi aliopata huyu mja wa Mwenyezi Mungu Dhulqarnain akaitumia kwa njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Akawa amemalizana na magharibi. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata zile njia za Allah kumpatia nguvu, mali, akili, elimu, wafuasi, wanajeshi wote, akaitumia vizuri, mbinu nzuri, uchamungu. Allah akamwezesha mpaka akaweza kutawala from west akafika mpaka east. Allah asema hata idha balagha matli'a ash-shams, huku ni maghrib ash-shams, sehemu jua linapozama. Matli'a ash-shams ni sehemu jua linapochomoka. Kwa hivyo alikuwa kuanzia magharibi akawa bado yafanya usawa na uadilifu, na Allah akamzidishia neema ya uongozi na utawala wake ukaenea mpaka akafika mpaka mwisho the east, mahali jua inapoanza kuchomoka. Hatta idha balagha matli'a ash-shams wajadaha tatlu'u ala qaum, akapata jua hilo linakuwa lenye kuchomoka, lakini watu hao ambao jua linaochomokea ama sehemu jua linapochomozea, ala qaumin, juu ya watu ambao lam naj'al lahum min duniha sitra, aliwapata hawa ni watu tofauti, walikuwa wako nyuma kimaisha, watu ambao hawajui kukaa kwa majumba na hawajui kuvaa vizuri, tofauti na watu wa magharibi. Alipotoka magharibi kuja mashariki, alipofika mashariki, utawala wake ulipofika pale, akaona watu ambao hali yao tofauti na watu wa mashariki magharibi. Ama hao wa mashariki aliwapata ni watu ambao hawakuwa na stara, hawakuwa na kinga, bimaana hawakuwa na mavazi wakivaa, na hawakuwa kando na mavazi, hawakuwa na majumba wakijizuia na jua. Ni watu ambao walikuwa nyuma sana kimaisha. Akaanza kuwahudumia, akaanza kuwakirimu, akawa ni mwenye kuwa na umakinifu mpaka akawasukuma mbele katika maisha, akawaletea maendeleo, akawaletea maendeleo. Na hivi ndo alivyo kiongozi anapokuwa katika utawala wake. Popote utakapokuwa ni mwenye kutawala, watu hawatakuwa katika level moja. Kuna watu ambao watakuwa wamesonga mbele na kuna watu ambao wako nyuma. Jukumu ni kwamba wale ambao walioko nyuma ufanye bidii waweze kuendelea katika maisha. Hivyo ndio ilivyokuwa mashariki. Wakadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubra, na hivi ndivyo Allah sema tulivyo sisi tulizijua vilivyokuwa habari zote. Hizi ndo habari za Dhulqarnain. Kisha Allah akatueleza habari ya tatu ya Dhulqarnain. Habari hii ya tatu ilikuwa ni tofauti. Katika hali ya kutawala, akafika mahali akakutana na watu ambao walikuwa wakidhulumiwa. Walikuwa wakidhulumiwa kwa sababu wale ambao walikuwa ni wakiwadhulumu walikuwa wanawashinda nguvu kwa idadi, walikuwa wengi. Hasa hawa kila wanapokuwa ni wenye kupanda vyakula, wanapokuwa ni wenye kuja, hawa madhalimu wanakuja kwa sababu wako wengi, wanawaramba na kuwamalizia, wanaenda zao. Hasa wakifika pale Dhulqarnain waona watu ambao wamedhulumiwa na hawana mbele wala nyuma. Wakaulizwa, nyinyi mbona mmebakia nyuma katika maisha? Asema, vipi? Hawa madhalimu kila siku wanakuja kuja kutumaliza na wanatushinda kwa nguvu, wanatushinda kwa idadi, Tuwezi kuendelea kimaisha mpaka tumeamua kuweka kizuizi baina sisi nao wasitufikie. Wakiangalia ni kina nani? Yajuj wa Majuj. Hapo wakamwambia Dhulqarnain, twakuomba emu tusaidie tuweze kupambana na hawa, tutakulipa kila kitu tulichokuwa nacho tutakupatia, lakini mwanzo jaribu kutuzu hawa tuweze kukaa mbali nao. Dhulqarnain akamwambia, sitaki kitu kutoka kwenu, ni wajibu wangu kama kiongozi kuwasaidia nyinyi mliodhulumiwa. Akaamua akamwambia, mnao uwezo wa nguvu? Naam. Haya, tushikamane tupambaneni nao. Tutajua katika darsa inayokuja inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.